Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban barakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi ambao mnafuatilia darasa hizi, na leo tuna mada nyeti muhimu kwako na kwa mwingine, kama ambavyo huwa nazungumza mara nyingi kwamba darasa hizi ni tiba ya kuniponya mimi, lakini pia kukuponya wewe na pamoja na wengine. Kwa hiyo pia weza mfikishia mwingine ambaye utahisi ana hii changamoto ili aweze kupona. Sasa tutachukua ama tunazungumzia njia za uponyaji au njia ya uponyaji katika yale ambayo mtu yanakusibu. Kuna maradhi ya kinafsi katika maana ambayo hayana dawa hospitali, hayana dawa popote. Mfano mtu kuwa na huzuni, mwingine anakuwa na hofu, mwingine anakuwa ana wivu, yani wivu tu, labda wivu wa kimapenzi ambao tunasema ana ashki. Ashiki, anakuwa na ashki. Wivu labda alimpenda kaolewa na mtu mwingine, labda alimpenda kamuoa mtu mwingine, na masala kama hayo, au alitarajia mwanaye afaulu hakufaulu. Mengi hasa katika ulimwengu wa mapenzi haya yako mengi. Sasa haya maradhi ni yanaua, sababu ni maradhi unakuwa unatembea na huzuni, kujilaumu, kujiona huna thamani. Sasa ipo tiba, iko tiba ya kiroho ambayo waweza kuifanya hata wewe mwenyewe au kushirikisha wengine, na ukajikuta upo salama kabisa, ukajikuta uko salama hata kukatai baba yako mzazi, ukajikuta uko salama. Sasa siku zote naanza hivi, wakati unapopitia katika nyakati ngumu ni rahisi kuangukia lawama. Kuangukia lawama, mtu ukaanza kulaumu, ukaangukia lawama, mtu ukaanza kujilaumu, lakini pia kuwalaumu wengine, au hata kuwalaumu wale ambao ungependa wakusaidia lakini hawakukusaidia au hawakukupa msaada wowote. Lakini pia nakukumbusha, msaada si haki yako, bali msaada ni hiari ya mtu. Waweza kusema ndugu wameniacha mimi, napitia mambo, kwa nini hawaniliwazi? Ni hiari. Kadhalika ni roho ya mtu. Kuna mwingine anayo roho ya kuliwaza mtu na kusaidia kadhalika. Wala usihisi kwamba unastahili kusaidiwa kwa lazima. Ulimwengu wa kiroho unakwambia hivyo. Mara nyingi tunapopitia magumu ni sehemu ya kulipia gharama ya makosa tuliyoyafanya au makosa ya waliotutangulia kwenye damu na kumbukumbu za kifamilia. Ndiyo maana siku zote mwanadamu unapozaliwa nafsi yako inaingiliana, yani lazima nafsi yako inaingiliana kwenye mwili. Ukichukua DNA yako ukapima na babu yako, tunaona zina hata kama zisiendane sana, lakini kuna viashiria fulani. Lakini pia historia ya ukoo, pana watu wanasema sisi ukoo wetu wote wakizaliwa wanakuwa wamekatika kidevu au wana masharubu au wana madimples. Ama sisi kuna wengine mimi naona pia, mimi ni mwalimu nafundisha mtoto mdogo, naona ana mvi, hajafika hata miaka 10 lakini ana mvi. Ni vitu vya kulisi hivyo. Sasa atulisi, katika kulisi tunalisi vitu vinavyoonekana, ndio hivi tunavyoona katika maumbile, mali, tabia. Lakini kuna kulisi vitu ambavyo havionekani. Unajua iko hivi. Unajua hakuna kitu ambacho inabidi ukichunge kama kuwafanyia wengine vibaya. Unajua wewe utawafanyia watu vibaya, kumbe lile ni deni. Lazima lije litokee kwenye kizazi chako, mtu akafanyiwa kama vile. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunapitia, sisi tunapitia ni tunalipa yale ambayo wazazi wetu, babu zetu, wazazi waliwafanyia wengine nyuma, na sisi tunafanyiwa ni kama kalima. Kwa sababu dunia ni cycle inazunguka. Vile ambavyo wewe utakuwa ukiwafanyia wengine, na wewe lazima utakuja kufanyiwa hapo mbele. Kwa hiyo siku zote Si kila kosa kwamba umefanya makosa. Saa nyingine ni gharama ya makosa ambayo yalifanywa na watu wetu. Lakini hali ngumu ambazo unazipitia sasa zinaweza kuwa hazina uhusiano wa moja kwa moja na ulivyo leo. Maana usema mbona mimi usema, unajua kuna watu wasema, na hii nadhani yawafikia, usema kwamba mimi mbona mwema na swali, nafanya adhkari kama kuswali na swali sana, sadaka natoa kila siku. Haimaanishi kwamba ati mitihani unayopitia leo kwamba yanatokana na hali yako ya leo. Inawezekana jana ulikuwa hufai, jana ulikuwa jambazi, ushaua sana watoto wa wenzio, vipi leo kwako wakifa? Jana ushapiga sana wenzio majungu, na leo wewe unapigwa majungu. Hii ni karima unalipia. Yaani ogopa kuwafanyia watu mabaya, yale mabaya yanazunguka. Wewe ukifa ikawa kwako ni salama, watoto wako watayapitia, familia yako, hata wajukuu na vitukuu uweza wakaja kupitia yale mambo. Kwa hiyo hali ngumu ambazo zinakukuta hazihusiani na leo, bali ni mizigo ya makosa, chuki na deni lililokaa kwenye ukoo. Huenda ikawa hivyo kwa vizazi na vizazi. Maisha yanapokuletea magumu, yakubali kama fursa ya kujichuja, kujiponya na kuponywa na kujijenga upya kwa msingi imara unaotokana na juhudi zako wewe mwenyewe. Na ndio maana huwa tunasema siku zote mtu kama hana matatizo yamezidi, pana tiba ambayo huwa tunaifanya kama madawa hayasikii. Matatizo ukiangalia hajalogwa, lakini shida zipo kila siku. Tunafanya mukataa, yani pana madawa na tiba, japokuwa ni pesa nyingi, gharama nyingi, inafanyika kukata mzizi baina yake yeye na ukoo wa nyuma. Maana inawezekana shida nyingine zitokea kwenye ukoo. Unajua mikoo mingine mtihani, yani mtihani utaona ni ukoo mzuri kwa sababu nuru ya dini imeingia leo. Umempata babako alikuwa mcha Mungu kidogo au babu yako, lakini unakuta huko nyuma ni ulikuwa ni ukoo wa kinyama, ukoo wa kifedhuli. Basi tumejikuta humo ndani. Sasa kama usipofanyika mukatwa, unakuta yale mambo ya kifedhuli yanakuja kukutokea wewe. Yanakuja kukutokea wewe. Naam. Kwa hiyo sasa maisha yanapokuletea magumu, yakubali na chukua kama ni fursa ya kujiponya na kujenga upya katika msingi imara kutokana na juhudi zako mwenyewe. Lakini usikimbilie pombe. Pana mwingine akipitia magumu anakimbilia kuwa muhuni, malaya, anakimbilia yani kama anakomesha pombe kama suluhisho. Usikimbilie pombe kama suluhisho. Kunywa pombe ili kupooza maumivu ni suluhisho la muda mfupi. Pombe haina majibu, itakuletea matatizo mapya, utalemaa kiakili, kiuchumi, uchumi utayumba na maanguko yatazidi kila siku. Hakuna anayekuroga kama unaamini umetupiwa roho mbaya za kishaitania na umetibiwa haitibiki. Geuka nyuma, angalia katika mambo ya kifalme. Mambo ya kifalme. Kupitia kufilisika, kuachwa na wapenzi au magonjwa yasiyoisha, vyote ni mwaliko wa kubadilika, kuamka na kuponywa kwa kina. Kubali nyakati, usipinge. Njia pekee ya kuelewa nyakati ni kuacha kulaumu. Tayib. Usimlaumu ndugu yako kwa kutokukusaidia. Tayib. Wengi wenu mmekuja kupitia tumbo moja, lakini nafsi zenu ni tofauti, na hii ni elimu tutakuja kuizungumzia. Pana watu wengine, na hii kweli, najua pana watu wengine tumezaliwa tu tumbo moja, lakini wallahi nafsi zetu mashariki wal magharibi tofauti. Hakuna ugomvi wowote, lakini unakuta wewe na kaka yako, wewe na dada yako, basi moyo tu ni mgumu tu, yani basi tu. Kila nafsi imeingia duniani na kusudi maalumu, pasi na kujali mlango iliingilia wala imeingia na nani. Utaweza wote ingia mlango mmoja, lakini mimi nikawa mwanaume, wewe mwanamke, wewe mwema, mie muovu, mie na nia nzuri, wewe una nia mbaya. Inawezekana. Si kila ndugu atakuwa sehemu ya safari yako ya kiroho au safari ya maisha. Usilazimishe msaada kutoka kwao. Acha kujihujumu kwa kutamani majibu ya haraka. Huo ndio mtego unaowafanya wengi kudanganywa sana, hasa na waganga.
Anataka mganga hiyo kun fayakuni, ampe dawa apone. Na wataalamu wenye tamaa wanawaona wateja kama fursa ya kibiashara. Sikiliza hekima ya ndani. Sikiliza hekima ya ndani. Badala ya mbio za nje. Hiyo ndiyo hekima ya nafsi yako. Unaponyamaza, unaacha upinzani na kuruhusu maumivu yako kukufundisha, ndipo unapopata uponyaji wa kweli. Kila uchungu una mafunzo, kila anguko lina somo. Usikimbie somo, likubali. Usikimbilie somo, kubali. Na kaa ndani ya mchakato hadi uelewe. Ndipo roho yako itakapoacha kukwama na kukupeleka hatua nyingine, inawezekana ikawa ni nzuri. Kumbuka, kila kitu kina sababu. Hakuna kinachotokea bila sababu. Kila kikwazo unachokipitia kina mizizi kwenye maamuzi ya zamani na maisha ya zamani yako au ya wale waliokutangulia. Hivyo badala ya kuuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, uliza natakiwa kujifunza nini hapa. Jiulize, hivi hapa najifunza kitu gani? Kweli nimepata mtihani huu. Usiangalie wagonjwa wengine na usiangalie watu waliopona haraka ukajihisi umetelekezwa, umeshindikanika. Kila nafsi ina safari yake. Hata mganga au mponyaji akupatiaye huduma, ni wewe mwenyewe ambaye unahitajika kupokea na kukubali hayo mabadiliko. Ukiyakataa yafanye kazi. Na usisahau kuwa mganga au doktor si mwokozi wako. Ni wewe tu unayeweza kukubali uponyaji katika maisha yako kwa msaada wa Mungu ama msaada wa huyo mtabibu ambaye ana hiyo elimu. Jifunze kusarenda wakati mwingine. Uponyaji huanza pale unapokubali kuachilia magomvi, chuki. Wewe sema mimi nimeshindwa, yani maisha yangu mimi hapa, yani mimi ndo yanaseleleka tu mlimani, yani sijui breki iko wapi, yani hivyo itakavyokuwa alhamdulillah. Lakini ukiwa na nia safi, ukiwa mtu wa ibadat, na Allah atakufungulia. Jifunze kusalenda, kuachilia chuki, kuachilia lawama, kuachilia tamaa na kudhibiti matokeo. Salenda, salenda ama kusalenda si kushindwa, ni kujitoa kwa mchakato wa Mungu na kuamini kuna sababu njema hata kama huioni sasa. Unapovunjika, unapofilisika, unapohisi umetelekezwa, ni nafasi ya kujenga tena msingi wako. Usikimbilie kuwa na mpenzi au kuingia kwenye ndoa nyingine kwa sababu ya upweke au kwa sababu ya kumkomesha mpenzi mwingine. Usirudi kwa mtu atakayekutesa kwa hofu ya kubaki peke yako. Tafuta udhibiti wako kwanza. Ukiwa thabiti kiakili na kiroho, mahusiano na uchumi vitakutafuta vyenyewe kwa mpangilio wake Allah. Ruhusu maumivu ya kukomaze. Maumivu hayakuja kutuangamiza, yameletwa kutufundisha upendo, kutufundisha kwamba tupendane, tuwe wavumilivu na kujipenda kadhalika. Kadri unavyojifunza kuvumilia na kukua, utagundua nguvu ulizonazo ndani ni kiasi gani. Nguvu ulizopewa tangu kuzaliwa na kubadilisha kadhalika, za kubadilisha maisha yako na hata kuponya wengine ambao wako mfano kama wa kwako. Ukawasimulia kule ambako umetoka. Usilaumu, usikimbie, usijiharakishe kwa suluhisho la muda mfupi. Ruhusu nyakati ziguse moyo wako, zikukomaze na zikuandae kwa wito wako mkubwa. Subhana, sema utapona kwa kukubali, kwa kusalenda na kwa kuishi kwa hekima ya ndani, kwa kuwa na subra, kwa kuishi maisha ya kiroho, kuwaheshimu viongozi wa kiroho na kuwasikiliza na kuwafuata. Insha Allah itakuwa.